Mpaka katika maeneo ya uga wa Nyayo ambapo shughuli inayoendelea ni ile siku ya pili ya majaribio ya mchujo, wanariadha wakisaka tiketi za kufuzu katika dimba la Olimpiki kule Tokyo, Japan. Na nitakuwa naungana naye Rotuno Konyike, hebu tupatie mnyambuliko wa mambo kutoka Nyayo. Nani amefuzu na nani atasalia hapa?
Ni katika mashindano ya kufuzu mbio za mchujo wa Olimpiki humo nchini ambapo tumeweza kushuhudia upinzani mkali miongoni mwa wanariadha tofauti katika mashindano haya yaliyong'oa nanga siku ya Ijumaa, Friday ni Alhamisi ni Thursday. Kumbe nilikuwa sawa.
Rotuno Konyike pale, nafikiri kidogo itilafu za kimitambo, kamera kidogo zilikuwa na nini, wakitafuta angle nzuri ndio tupate ile taarifa ikiwa vizuri kweli kweli. Basi tukiwapatia haya, turegee sasa, mambo yamekuwa sawa.
Mbio za mchujo wa Olimpiki humo nchini ambapo tumeweza kushuhudia wanariadha tofauti ama upinzani kutoka wanariadha tofauti humo nchini katika mashindano haya yaliyong'oa nanga siku ya Ijumaa na yatatamatika hapo kesho ambayo ni siku ya Jumamosi. Hivi leo tumeweza kushuhudia mbio tofauti, miongoni mwao ni nusu fainali ya kinadada katika mbio za mita 10,000 ambayo pia ni fainali katika mbio hizo, huku muda ambao utatoka katika wanariadha hao ndio utakaosema ni nani amefuzu kushiriki mbio hizo za mchujo. Katika mashindano mengine tumeweza kushuhudia mbio za mita 400 kuruka viunzi. Tumeweza kushuhudia pia nusu fainali ya mbio za mita 100. Tumeweza pia kushuhudia nusu fainali ya mbio za mita 800, na wanariadha hao wako na upinzani mkali ikiwa watakaochaguliwa watapata kushiriki mbio hizo za mchujo na hatimaye watapata nafasi ya kushiriki katika mashindano ya Olimpiki ya Tokyo. Na katika shindano hili la hivi leo tumepata kujua kwamba hii ni mashindano ya wanariadha walioalikwa pekee, na pia katika mashindano ya mita 1500 ni wanariadha wawili bora watakaofuzu kushiriki fainali, na pia wanariadha watano kuanzia nambari 3 kuendelea. Hiyo ni jumla ya wanariadha 7. Na katika mbio za mita 5,000 wale wanariadha 3 bora na pia 3 watakaofuata mwanariadha wa mwisho ambaye ni mwanariadha wa 3 watapata hiyo nafasi ya kushiriki fainali. Na katika mbio hizo za mita 10,000 kama nilivyosema ni nusu fainali pekee, na muda ambao utawekwa na mwanariadha ndio itakayompa hiyo nafasi ya kushiriki katika mashindano za mbio za mchujo. Nilipata kuzungumza na wanariadha hawa tofauti na tunaweza kusikia yale ambayo wanaweza sema kuhusu mashindano ya leo na pia watakachotarajia katika fainali ambayo ni hapo kesho.
In the finals, according to me, I'm aiming to have a good time and to qualify for African Games, also Olympics. Tomorrow, I need to sharpen my speed because even clearance is not bad, but more so speed and endurance.
Wapinzani najua na wafahamu kwa undani, wengi wao tumekimbia mara nyingi, so sikuwa na tashwishi lolote. Nilikuwa na imani kwamba kulingana na mazoezi nilikuwa sikuwa na shaka ila ni kuwin your race.
Mbio ilikuwa mzuri kabisa, ingawaje ilikuwa joto sana that I wasn't expecting this hard, but tulijaribu. Mimi kukuja hapa leo ni kujaribu, and then in the next 3 weeks I'll be back here again for trials. I already have the time, but I'm just willing to qualify and represent Kenya. Niko na time kwa 5000 and 10,000, but siku ingine naweza kuja 1500.
Na vile vile kama ambavyo mmeweza kusikia kutoka kwa wanariadha wengine, haya si mashindano ya mbio za mchujo pekee, ila pia ni mazoezi ya kujiandaa kwa mashindano ambayo yatakuja hapo usoni. Na vile nilivyosema, mashindano haya yatatamatika hapo kesho, ambayo ni siku ya Jumamosi, katika uga wa taifa wa Nyayo jijini Nairobi.
Naam, Rotuno Konyiki kashaifanya kazi ile kutoka pale uga wa Nyayo na ametuelezea jinsi mambo yalivyokuwa. Leo ilikuwa ni siku ngumu kwa baadhi ya wanariadha. Hata ukimwona Rotuno pumzi zipo juu juu kutokana na siku ilivyokuwa na upinzani wenyewe. Lakini haya sasa, mgeni njoo mwenyeji yapone. Nachukua muda kidogo nipumue, ndio nikukaribishe rasmi katika fainali kubwa ya klabu bingwa.